Hello guys, karibuni kwa YouTube channel yetu. Somo letu la leo ni jinsi ya kuvunja madhabahu. Madhabahu ni nini? Madhabahu is a media where divinity meets humanity. Wachawi wanatengeneza madhabahu, wanatoa nguvu kuzimu kwa shetani, wanaleta nguvu kwa damu na nyama. Vile vile Mungu ana madhabahu yake, madhabahu ya Mungu. Pale uwezo wa Mungu unashuka ndio upite kwa damu na nyama. So tutasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, chapter 14 verse 2 inasema, Asa akayafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, maana aliziondoa madhabahu za kigeni na mahali pa juu, akavunja nguzo, alivunja nguzo za Ashera, akaziondoa, akavunja madhabahu zote za miungu wa kigeni, na akaamuru Yuda wamwanze kumwabudu Bwana Mungu wao. Tukisoma kitabu cha Waamuzi, tunaona Gideoni. Gideoni alikuwa ajijue ni shujaa, malaika wa Mungu akamtokea akamwambia ni shujaa. Gideoni alikuwa anaficha ngano. Kulikuwa na Wamidiani walikuwa wanakuja kuchukua uzao wa kwanza wa Wanaisraeli. So Gideoni alikuwa anaficha, malaika Mungu akamtokea akamwambia ewe shujaa, lakini Gideoni alikuwa ajui. So before anything happened, Mungu akamwambia Gideoni avunje madhabahu ya Baali ambazo zilikuwa zinaoniwa na baba yake. Baba yake alikuwa ana own zile madhabahu. Na so Gideoni ilibidi avunje kwa sababu alikuwa anaogopa mchana, akaenda akazivunja usiku, akavunja hizo madhabahu. So tunaona lazima kwanza uvunje madhabahu ndio mafanikio yako yaanze, kwa sababu katika zile madhabahu ndio maagano zilifanywa, ndio viapo zilifanywa, ndio wale wachawi walikusanyika pale wakatuma mashetani. Unapata mtu kwenye ukoo amekutengenezea madhabahu ya giza, amekutengenezea madhabahu ya laana, amekutengenezea madhabahu, ametengeneza madhabahu juu yako usiolewe, usipate watoto. So anayatuma yale mashetani, yanakuja yanaingia kwako kama magonjwa, yanakuja yanaingia kwako kama umaskini, yanakuja yanaingia kwako, yanakushika biashara, yanakushika uzazi, yani magonjwa yanakupata kila mara. Na shetani anafanya kazi mara mbili, anaweza fanya kazi ndani yako ama anaweza fanya kazi nje yako. Anaweza tuma mashetani, mtu akija kukusaidia anamzuia. Mtu akija unapata hata mchumba umpati, kila mara ukipata mchumba anazuia, ama unapata mahusiano hayasongi. Ndio maana Biblia inasema nikamwona Joshua mtumishi wa Mungu, na shetani amekaa mkono wake wa kulia tayari kushindana naye. Huyu ni shetani alikuwa amekaa mkono wake wa kulia anataka kushindana na Yoshua. Shetani hivyo hivyo anaweza tuma mashetani kutoka kwa yale madhabahu, anayatuma mashetani yanakuja anashindana nawe. Ukiwa karibu kupata yanakuja anazuia, ukiwa karibu kufanikiwa yanakuja anazuia. Lakini yale madhabahu lazima uyavunje, kama vile Gideoni alikuwa shujaa na ajijua, so ilimpasa aende avunje madhabahu za babake ndio aanze kuonyesha ushujaa wake. Haya, jinsi ya kuvunja madhabahu. Unapotaja madhabahu, madhabahu zina kitengo tofauti tofauti. Kuna madhabahu yenyewe, alafu mtu unaweza kuwa mtu mmoja na umetengenezea madhabahu mengi. Tukisoma story ya Balak na Balaam, alitengeneza madhabahu 7, akatoa kafara 7. So unaweza kuwa wewe ni mtu mmoja lakini umetengenezewa madhabahu mengi, umeunganishwa na madhabahu mengi. So unavunja madhabahu. Ukitaja madhabahu, kuna hayo madhabahu unayavunja, kuna makuhani wa madhabahu, alafu kuna messengers wa madhabahu, kuna watumishi wa madhabahu. Watumishi wa madhabahu sasa, ama messengers wa madhabahu ni hizo mapepo zimetolewa kafara, zikakunywa damu, zikatumwa kwako. Alafu makuhani wa madhabahu ama wakuu wa madhabahu ni wale sasa wachawi. Kumbuka, ama ule shetani. Kuna kila madhabahu ina mkuu na kila madhabahu ina wachawi wanakusanyika katika ile madhabahu. So kuna wale wachawi, kuna ile mikutano inafanyika katika ile madhabahu, alafu kuna hiyo kafara ya madhabahu. Alafu sasa kafara ya madhabahu ina depend na uzito wa madhabahu. Unaweza kuwa madhabahu yako ni mazito, umetengenezewa madhabahu mazito, yani kafara iliyotolewa pale ni kafara ya juu. Ukitolewa kafara kama ya damu ya kuku, hizo ni majini madogo madogo, mapepo wadogo wadogo. Ukitolewa kafara ya mbuzi, wanakuja sasa majini wa kitengo cha juu. Kafara ya binadamu ama kafara ya damu ya mtu ina depend ni kafara gani ndio inadhihirisha, inaonyesha uzito wa madhabahu ama uzito wa shida ambayo utaipata kama umetolewa kafara ya juu. So unataja madhabahu, unataja kafara za madhabahu, kuna moto wa madhabahu, kuna ile damu ya kafara iliyotolewa kwenye madhabahu.
So unapokuwa unavunja madhabahu, unasema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Kwanza unawafuata, unafunga zile mapepo, wale messengers of destruction, wale messengers wenye wametuma kwenye madhabahu, unazifunga. Ukizifunga kwanza, unavunja madhabahu, unasambaratisha kwa damu ya mwanakondoo, unasambaratisha vikao zinavyofanyika kwenye hizo madhabahu, alafu unapiga aliyepeleka jina lako kwenye hao madhabahu ambao ni wachawi, unawafunga, unawapiga, alafu unanyamazisha damu ya madhabahu. Kumbuka kuna damu ambayo inanena mabaya, damu ya Yesu inanena mema. Unakumbuka ile story ya Kain? Damu ya Kain ilikuwa inaongea mpaka sauti yake ikasikika mbinguni. So kuna damu ambayo inanena madhabahu, huyu alaaniwe, huyu asipate mtoto. Unasema anachukua mamlaka na nyamazisha damu ya madhabahu, unainyamazisha damu ya madhabahu inayonena mabaya kukuhusu wewe, alafu huo moto wa madhabahu unauzima. Either ni madhabahu ya kitengo cha juu, either ni madhabahu ya kitengo cha chini, unazima moto wa madhabahu. So unawafuata, unawafunga, unasambaratisha mikutano kwenye madhabahu, unanyamazisha damu ya madhabahu, unazima moto madhabahu, unapasua, unavunja. Ukivunja madhabahu, kwa kadri unavyovunja madhabahu ndio kadri unavyopata mafanikio yako. Kumbuka wewe ni mwamba ambaye hekalu la Bwana limejengwa na milango ya kuzimu haitakufikia wewe. So zile milango ndizo madhabahu, zile milango za kuzimu. So unawafuata, unawafunga, unasema naachia damu ya mwanakondoo isombe madhabahu yote yaliyo na jina yangu, madhabahu yote ya udhaifu, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya kuzuia ndoa. Nafunga wasimamizi wa madhabahu, nasambaratisha mikutano ya madhabahu, napiga wachawi wanaokusanyika kwenye madhabahu, napiga watu wanaokusanyika kwenye madhabahu. Kumbuka watu, kuna watu walio na mwili na kuna watu wasio na mwili. Watu wanatoka kwenye miili zao, wanakusanyika kwenye madhabahu, na kuna watu walikufa, zile ni roho za watu zinakuja zinakusanyika kwenye madhabahu. Kumbuka kama madhabahu ya ukoo, kuna babu ama nyanya huwa wanakusanyika katika ile madhabahu ya ukoo. So unafunga hizo roho za madhabahu, unavunja katika jina la Yesu, unawasambaratisha. Unasema nachukua mamlaka katika jina la Yesu, madhabahu yote iliyotengenezwa kwa jina langu naisambaratisha, naivunja, najitenga na madhabahu. Alafu ukivunja madhabahu unatengeneza madhabahu mapya. Kumbuka Biblia inasema njooni kwangu mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu na mjifunze kwangu, kwa kuwa nira yangu ni nyepesi. So kuna nira nzito, so unatoa ile nira nzito ya magonjwa, unavaa nira nyepesi ya Yesu. Kumbuka imeandikwa zile nira nzito zitalegezwa kwa mafuta. So unalegeza zile nira nzito kwa mafuta, unazilegeza kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. So unawafuata, unawavunja, unawapiga, unazima moto madhabahu. Unasema ewe damu inayonena mabaya juu yangu, na kunyamazisha, nazima moto madhabahu, navunja kila madhabahu iliyo na jina yangu, nasambaratisha nguvu, uwezo wa madhabahu, nasambaratisha mashetani, majoka, vibwengo ambao wanatumwa kuja nitese mimi. Nguvu zote za giza kwenye madhabahu naivunja vunja kwa damu ya Kondoo, na apiga mchawi aliyepeleka jina langu, na apiga yote aliyepeleka nguo yangu, na apiga yote aliyepeleka fedha zangu kwenye madhabahu. Alafu sasa unaanza kujenga, unasema mimi ni mwamba ambaye hekalu la Bwana limejengwa na milango ya kuzimu haitanifikia mimi. Najijenga kwa mwamba imara, najijenga kwa damu ya mwanakondoo, najenga ukuta wa moto, najenga madhabahu ya moto, najenga ndoa yangu, najenga watoto wangu, najenga maisha yangu, nasambaratisha kila nguvu ya giza, navunja vunja kila laana ya kichawi. Imeandikwa hakuna uganga juu ya Israeli wala uchawi juu ya Yakobo. Unachukua mamlaka, unavunja, hakuna awezaye kumlani ambaye Mungu amembariki. So hivyo ndo tunavunja madhabahu. Kwanza unazifuata, unawafunga wasimamizi wa madhabahu, unapiga wachawi kwenye madhabahu, unasambaratisha mikutano inayofanyika kwenye madhabahu, alafu unazima moto wa madhabahu, alafu unanyamazisha damu ya madhabahu. Alafu ukishafanya hizo vitu zote, unajenga madhabahu mapya. Sasa unajijenga kwa damu ya mwanakondoo, unajijenga kwa nguvu na uwezo wa Mungu. Alafu sasa hivyo ndo unavunja madhabahu. Hivyo ndo unavunja madhabahu. Kumbuka unaweza kuwa mtu mmoja na una madhabahu mengi. So ni very important kusema madhabahu yote yaliyojengwa kwa jina yangu unasambaratisha, unajitenga, unajenga madhabahu mapya. Ni hayo tu ya leo. Alafu kumbukeni, kama mtu hajampokea Yesu, remember to get saved. Kwa kuwa kama hujaokoka ndiyo mwanya ya attack. Alafu muombe sana, alafu na mzidi kukaa kwa utakatifu. Asanteni sana na tutapatana kwa video ingine.